Haya tunayoyaishi siyo fungu letu belite na ozolike na nikifika.
Watu wenye sauti zao bwana za kumwimbia Mwenyezi Mungu, sauti yako wanaitumia kwa njia hipi? Kumsifia Bwana au kusifia masuala ya kidunia? Huyo ni ETIENNE FWANGA bwana. Huyu jamaa ashawahi kuwa na issue yake fulani hivi ambayo ilikuwa very amazing sana na iligonga sana headlines, maana ni kitu ambacho sio kawaida kwa wana au watu ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu kuwa na wake wawili kwenye huduma ya Injili au si ya huduma ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na ni msanii ambaye anatuwakilisha vizuri sana kwa upande wa gospel, okay. Ila nasikia siku hizi mamtoni bwana, hadi wafanya gospel wanajibizana huko mitandaoni bwana. Tuongelee issue ya album, okay, ambayo aliiachia mwanetu huyo ambaye ni ETIENNE FWANGA. ETIENNE FWANGA kuna album ambayo ameachia ambayo inaenda kwa jina la Love Story, au sio? Love Story ni bonge la album, okay. Mdau inapatikana huko kwenye platform ya Boomplay, unaweza kwa stream, yeah. Inakuwa ni unyamwezi mwingi sana na unaweza ukasikiliza ukachukua dakika zako za kutosha au lisaa, maana albamu hii bwana ina kazi kibao. Jumla ya kazi ambazo zipo kwenye album zipo 20, au sio? Albamu hiyo bwana ina visanga vyake, au sio? Tuanze na cha kwanza bwana, kinaenda kwa jina la Darasa. Alafu kigongo cha pili kinaenda kwa jina la Tusemezane. Namba 3 bwana, Viongozi na Kanisa. Hapa kuna mazito hapa. Alafu namba 4 ni Pendo, okay, ambayo alimshirikisha Ivete Kembo. Yeah. Namba 5 ni Tupendane, okay, alimshirikisha Achumbo na Beline. Beline huyu amefanya unyamwezi, so yes. Heshima kwako Beline, unyamwezi. Achumbo pia amefanya unyama mwingi sana, ijapokuwa tupo kwenye tunasema nini? Tunasema gospel. Hadi kwenye gospel kuna unyama mazee, hamwezi mkaamini. Namba 6 bwana ni Tubadilishane, ni kazi ambayo mpaka muda huu video yake ipo out kwenye mtandao wa YouTube. Okay, aliwashirikisha Emblems of God, au sio? EOG. Vizuri sana, kazi imefanya vizuri hata kwa viewers imekimbiza vile vile. So kwa wewe mtazamaji wa Alobo Vibes TV ambaye ulikuwa hujawatch au kutazama video hii, na kuomba utembelee kwenye YouTube ya mshikaji ETIENNE FWANGA. Yes, anaendelea kufanya vizuri sana kwa upande wa gospel. Namba 10 ni ngoma ambayo inaenda kwa jina la Mwema ambayo alimshirikisha Pokelen. Yes, Pokelen Unyamwezi sana, heshima kwako kiongozi. Yes. Alafu namba 11 ni CEO Jifunze. Mabosi hawa washachanwa hapa. Mabosi wajifunze pia, inakuwa ni vizuri zaidi. Alafu namba 12 Umependa. Yeah. Hii kazi bwana ina unyama mwingi sana. Umependa, yeah. Ipo good. Namba 13 ni Kimbilio. Namba 14 Yesu Njoo Baba. Asante sana ETIENNE FWANGA. Namba 15 Waoneshe, yes, ambayo aliwashirikisha LG Gospel Music. Majamaa bwana wamefanya heshima kubwa sana. Niseme kuwa hawa washikaji LG Gospel Music wameniheshimisha kwenye kazi ambayo walishirikishwa na Rabi Ministra, okay, kwenye kazi ya Amejibu Maombi. Shout out to my brothers popote mlipo, heshima iwakute hapo. Asanteni sana. Namba 16 bwana ni Ngome Langu, okay, afu 17 unasemaje? 18 Hujachelewa. 19 Dance au Dance ya Ba Angel, au sio? Namba 20 bwana ni Na Wewe, afu 21 inaitwa Shule. 22 ndo ngoma ambayo imebeba album, I mean kuwa ni Love Story, au sio? Je, kazi zote hizi kuanzia 1 mpaka 22 atazitolea video au vipi? So nianze macho yako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, pia endelea kumfuatilia ili tupate kujua kipi kitaenda ku happen kupitia albamu hii hapa. Okay, ni moja ya albamu ambazo zinaendelea kufanya vizuri sana, zinaendelea kumwakilisha na kutuwakilisha sisi wote, maana akishinda mshikaji huyu tumeshinda sisi wote. Lakini bwana huyu jamaa kupitia ukurasa wake wa Instagram, okay, masaa machache yaliyopita, au tunaweza tukasema ni one day, yes, siku moja iliyopita, kupitia ukurasa wake wa Instagram alifanikiwa kuposti picha ambayo imebeba album nzima ya Love Story, okay. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni caption ambayo alitupia. Caption yenyewe bwana ilikuwa na ujumbe huu hapa: Kwa atakayepokea vibaya, sorry. Waimbaji wenzangu mlioko hapa USA na ndugu zetu mliobaki Afrika, je, hamjui kuwa twazidi kushusha mziki wetu hadhi na kutokwenda kimataifa zaidi kabisa? Je, kwa nini tumeweka WhatsApp kama kipaumbele cha kutangaza kazi zetu? Mshambenga uko wapi kaka? Yes. Je, lini WhatsApp yaweza kutufanya kuwa kimataifa? Tushikamane ili fanzi wetu wazoee mitandao kama Instagram, Facebook page, au sio? TikTok na sio WhatsApp. Hapa nataka kumaanisha kuwa inabidi tufocus sana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook page na TikTok. Unaweza ukawa unatumia Facebook afu hautumii page, unatumia Facebook account. Tubadilike kidogo. Yeah, hongera sana bro, hapa mimi nakupa mia mia na kuvulia hadi kofia kabisa. Hatuwezi acha mara moja, lakini kila mmoja apambane ili tutokane na ujinga wa kutegemea WhatsApp. Nataka kuambia tuachane na issue za kuitegemea sana WhatsApp, hapo ndipo pointi kubwa ilipo. Akaendelea na kusema kuwa ni ujinga uliojitawala bila kuelewa. Pia tujitahidi sana kuwa na account kwenye platform zingine za kuuzia mziki. Hii itatupa heshima kubwa gospel, bongo flava na aina zingine zote. Tujitahidi kufocus na account zetu. Alafu akajitagi pale kwa jina la Etienne Fwanga Officiel, au sio? Yes. Hapo ingekuwa poa, Etienne Fwanga Official ungekuwa ni unyama zaidi. Usisahau Love Story albamu yenye kila aina ya mwondoko iko out sasa. Endelea kupakua, so endelea kuenjoy. Sijapata nafasi ya kufungua comment, ila kuna mwana ambaye alidokeza sana kwenye issue ya Etienne Fwanga kufanya mziki ambao una mwondoko kama wa amapiano. Wana wengi wanadai kuwa huyu jamaa hafanyi gospel, anafanya mziki wa kidunia. Yapi maoni yako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? So drop comment yako hapo down ili tupate kujua kipi tufanye, kipi tusifanye.